Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma rabbana barik lana fi sha'banina wa ballighna Ramadan. Allahumma rabbana barik lana fi sha'banina wa ballighna Ramadan. Allahumma rabbana barik lana fi sha'banina wa ballighna Ramadan. Birahmatika ya rahimar ruhama wa ya arhamar rahimin. Thumma salatu ba'du wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ikhwani fillah, ni jambo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala tukiwa hai tukitekeleza fardhi hii ya salatu dhuhri kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo ametuwezesha sisi kuitekeleza fardhi hiyo. Na walilahi alhamdu, Sheikh letu Sheikh Injunje, Sheikh wetu wa wilaya, amenitaka nisalimiane na ndugu zangu Waislamu wa Arusha. Nami katika salamu hizi fupi, tukizingatia tuko mwishoni kabisa mwa mwezi wa Shaaban, almunasaba niwakumbushe juu ya mambo kadhaa ambayo yaliyo mbele yetu. Kwanza kabisa niwakumbushe bima yathbutu shahr, mwezi wa Ramadhani unathibiti kwa lipi hasa, ili tuseme kwamba Ramadhani imeingia. Kwa jambo gani tunasema Ramadhani imeingia? Yathbutu shahru bi ru'yati al-hilal walau min wahidin adlin au bi ikmali iddati Sha'bana 30 yawman. Mwezi wa Ramadhani unathibiti kwa kuonekana mwezi japo na mtu mmoja aliye muadilifu, akiuona yeye inatosha. Mtu mmoja akiwa muadilifu akiuona inatosha, au kwa kutimia Shaabani siku 30. Automatically Shaabani zikitimia 30 pasina kuona mwezi, siku ya pili tunalazimika kufunga. Sasa huyu mtu mmoja aliye muadilifu anapouona, maana yake si kwamba yeye anautangaza, la. Nidhamu ya Kiislamu baada ya kuona anapeleka jambo hilo kwenye mamlaka za Kiislamu, na mamlaka hizo ndizo ambazo zinawatangazia Waislamu wote na wote wanafunga. Na hivi ndivyo ilivyothibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu anasema, tara an-nasu al-hilal, watu walionyeshana mwezi wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwezi ule mwezi ule. Abdullah anasema, fa akhbartu Rasulullah, nikampa habari Mtume sallallahu alayhi wasallam, anni raaituhu, kwamba mimi nimeuona mwezi. Yani mamlaka ambayo Abdullah aliyopeleka taarifa hizo ilikuwa ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akapeleka taarifa kwa Mtume, anni raaituhu ya Rasulullah, mimi pia nimeuona katika waliouona. Fasama wa amara an-nasa bisiyamihi, Mtume akafunga na akaamrisha watu wafunge. Hakadha, hii ndiyo nidhamu ya Kiislamu. Kwa wakati ule mamlaka ni Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, lakini wakati huu mamlaka ni vile vyombo vyetu ambavyo tulivyo navyo. Na walillahi alhamdu, katika nchi ya Tanzania tuna mufti wa Tanzania bara na Zanzibar tuna mufti wa Tanzania visiwani, na kila nchi zina mamufti au zina makadhi. Hao ndio mamlaka kwa wakati huo ambao tulionao, na ndio ambao wanaweza kututhibitishia kuona mwezi na kadhalika. Hakadha yathbutu shahr. Hilo moja.
Lakini la pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambalo ni vizuri tukalizingatia, la tuqaddimu ramadhana biyawmin wala yawmain, msitangulie Ramadhani kufunga siku moja au siku mbili. Yani mtu siku mbili kabla ya Ramadhani yeye anafunga, na hakuwa na ada ya kufunga labda yale masiku ya sunna kama Jumatatu au Alhamis, hakuwa na ada hiyo, lakini akaamua kufunga tu kwamba naichukulia practice Ramadhan, ngoja nipashe pashe kidogo kwa kufunga siku moja au mbili kabla ya Ramadhan. La tuqaddimu ramadhana biyawmin wala yawmain. Mtume anasema msiitangulie Ramadhani kwa kufunga siku moja au siku mbili. Na hii maana yake nini? Kwamba ili kupatikane pia tofauti kati ya Ramadhan na miezi mingine, usije ukaunganisha funga ya Ramadhani na funga nyingine, kupatikane upambanuzi na utofauti kati ya Ramadhan na funga nyingine. Lakini kufunga ile siku ya shaka, yani yaumu shak, siku ambayo watu wanashaka nayo juu ya kuonekana kwa mwezi, hiyo siku ni haramu kabisa kufunga. Man sama al-yawm alladhi yashukku fihi an-nas faqad asa Abul Qasim, mwenye kufunga yaumu shak, siku ambayo watu wanashaka nayo, basi atakuwa amemuasi Abul Qasim, atakuwa amemuasi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Haya ni mambo ya kukumbushana kabla Ramadhan, ili tuone kwamba hizi nidhamu na taratibu hizi na maelekezo haya tunayazingatia ipasavyo. Lakini kadhalika kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa namna nzuri, si kwa kuvunja jungu, kwa maana ya kutenda maasi ya mwisho mwisho. Na hii ndiyo tafsiri ya vunja jungu kwa vijana, kwamba wanatenda maasi ya mwisho mwisho, iwe ni zina, iwe ulevi, iwe maasi yoyote. Jambo hili si jambo la sawasawa. Hao wanamuziki wakaandaa burudani, wakaandaa show mbalimbali, eti wanavunja jungu, kwa maana ya kufanya maasi ya mwisho mwisho, kwamba hawawezi kuyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jambo hili ni jambo lina machukizo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii pia inaonyesha kwamba wewe ni mtu mbaya sana, kwamba huwezi kutoacha maasi kiasi kwamba unahitaji ufanye maasi ya mwisho mwisho kabla ya Ramadhan. Wewe ni mtu mbaya sana kuliko watu wote. Inna sharra ad-dawabi 'inda Allahi summul bukmu alladhina la yaqilun, hakika wanyama wabaya kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu ni wale wanadamu ambao wanajitia ububu, uziwi, hawayatii akilini yale ambayo wanayoambiwa. Wewe utakuwa ni mbaya, mtu mbaya sana, kwamba unavunja jungu kwa kutenda maasi kabla ya siku mbili au tatu kabla ya Ramadhan. Haya ni mambo yenye kumchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tujitahidi kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa furaha kwamba ni mwezi wa maghfira, mwezi wa rahma. Lakini mwisho, Sheikh amezungumza hapa kwamba kesho siku ya Jumatano tarehe 26 tuna siku ya Maridhiano Day ambayo jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania huadhimisha kila mwaka. Ningependa nilisemee jambo dogo ambalo pengine kwa baadhi ya Waislamu ambao hawajafahamu huwa wanauliza, hivi Sheikh Alhadi, mnaridhiana nini na wasiokuwa Waislamu? Mnaridhiana jambo gani? Mbona mnafanya dini mseto? La, soma vizuri Uislamu, usikurupuke. Msome Mtume sallallahu alaihi wasallam vizuri, soma Qur'ani vizuri. Hatuwezi kufanya dini mseto na wasiokuwa Waislamu. Wakristo hawezi kufanya dini mseto na sisi, na sisi hatuwezi kufanya dini mseto na wao. Na sisi tumeambiwa wazi hawawezi kuturidhia. Walan tardha anka alyahudu wala nasara hatta tattabi' millatahum, hawawezi kuturidhia na wala sisi hatuwezi kuwaridhia wao.
Kwa maana kuridhiana katika imani na mambo ya aqaid, mambo ya akida. Lakini tunaridhiana katika lipi? Tunaridhiana katika kupeana amani, kuishi kwa salama na amani kama Watanzania, kama binadamu. Na jambo hili alilifanya Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam. Ukisoma Hilful Fudhul pale Makka, Mtume akiwa na umri wa miaka 20, Mtume sallallahu alaihi wasallam alilifanya jambo hilo la kupeana amani na kuridhiana juu ya kila mtu apewe haki pamoja na utofauti wa imani. Hilful Fudhul tutaliongelea vizuri kesho, namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoshiriki katika hilo tukio pale Maka akiwa na umri wa miaka 20. Lilitokea tukio pale la mfanya biashara mmoja kutoka Yaman, akaja kufanya biashara pale Makka. Mabwenyenye wale wa Makka wakamdhulumu biashara yake, wakachukua biashara yake na hawakumlipa, wakaenda zao. Ni mtu mmoja tu ambaye aliyefanya hivyo, kachukua ile biashara hakumlipa yule mtu aliyetoka Yaman. Yule mtu akasikitika sana, akaenda kulalamika kwa wakubwa wengine wa Makuraish, kufarul Arab, nao hawakumsikiliza kwa sababu yule aliyemdhulumu naye pia alikuwa ni mkubwa. Lakini baadaye wakasema hapana. Kikaitwa kikao na Mtume akiwa na umri wa miaka 20, wakakubaliana kuanzia sasa, jamani, ile jambo la kuwadhulumu watu lisipatikane tena, kila mtu apewe haki hata tukitofautiana naye dini, utaifa na anakotoka. Ili jambo ni jambo ambalo halifai. Na wakawekeana makubaliano kwamba ni lazima tulinde haki za watu na kila mmoja tumlindie heshima yake. Sasa hili tukio lilitokea kabla nubuwa, Mtume akiwa na miaka 20. Lakini alipopewa utume akasema, walau du'itu ila hilfi alfudhul la ajabtu, kwamba sasa nikiwa mtume, lau kama litafanyika tena lile jambo la kwamba watu wasidhulumiwe, watu wapeane haki hata wakitofautiana imani, basi ningeitwa sasa hivi, ningehudhuria katika Hilful Fudhul, katika makubaliano hayo. Na ukiangalia Qur'ani, Qur'ani inatuthibitishia kwamba tuna udugu sisi na wasiokuwa Waislamu, ukhuwatul watania, udugu wa kitaifa. Qur'ani imethibitisha hivyo kwamba watu wanaoishi nchi moja hao ni ndugu hata wakitofautiana imani. Qur'ani kuna aya zaidi ya 6 zinathibitisha hilo. Lakini pia kuna ukhuwatul insania, kuna ule udugu wa kibinadamu. Ya ayuha nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'il lita'arafu. Huu ni ukhuwatul insania, ni udugu wa kibinadamu. Kwa hiyo sisi na wasiokuwa Waislamu na wenzetu ni ndugu wa sura hizo mbili, na hayo ndiyo ambayo maridhiano tunayoyaita kwamba tunaridhiana kupeana amani. Kama vile tunapoishi pamoja, tunakula hoteli moja, tunatibiana, ulizi daktari wewe ni John, wewe ni Abubakari, mnafanya biashara pamoja, dereva Peter, konda Adam, dereva Abubakari, konda Joseph. Hayo yote lau Uislamu ungetuharamishia tusingekuwa na maisha katika ulimwengu huu. Ndio maana Uislamu ulituhalalishia hayo yote kwa sababu Mwenyezi Mungu alikuwa anajua. Walau shaa rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida, lau angetaka Mola wako angewafanya watu wote wangekuwa na imani moja, lakini Mwenyezi Mungu hakutaka hilo kwa hekima zake. Kwa hiyo tunapozungumzia maridhiano haya, haturidhiani katika mambo ya dini wala katika mambo ya aqida, ni haram mutlaqan, ni jambo ambalo haliwezekani. Tunaridhiana kupeana amani, tunaishi pamoja, tunakula pamoja. Ukienda hoteli utakaa hapo, utakula na mwenzako asiyekuwa Muislamu, Mkristo atakaa na ndugu yake ambaye ni Muislamu. Kwa hiyo haya ndiyo mambo ambayo, na haya yote ni Uislamu, na huu ndio uzuri wa Uislamu, tofauti na ule uchafu ambao tunautupiwa kwamba Uislamu ni dini ambayo haitoi haki kwa watu wengine, ni dini ya ugaidi, inaruhusu kumwaga damu za watu pasina hatia. La, Alislamu dinu al-amni wal-istiqrar wa laysa dinu al-irhab.
Uislamu ni dini ya amani na utulivu, na kamwe si dini ya ugaidi kwamba unaweza ukamwaga damu ya mtu pasina hatia kwa sababu tu umetofautiana naye kabila, jinsia, utaifa au dini. Wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi. Huu ndio Uislamu kwa weupe wake. Karibuni sana kesho katika jambo hili kubwa la Maridhiano Day, na Mwenyezi Mungu atubariki sana. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.